Natumai ndugu zangu wa Medical Network hamjambo, mwazima wa afya. Ya, napenda kuchukua hii nafasi tena kuwashirikisha na kuwafahamisha machache niliyoyaandaa leo. Hapa mbele yangu nadhani mnaweza mkajua hii ni nini. Hii tunalita kwa Kiswahili komamanga, ama kwa Kiingereza inaitwa pomegranate. Hata kwa Kifaransa bila shaka inaitwa pomegranate pia. Leo nilipendekeza niwafahamishe kuhusu hili. Komamanga huwa ni tunda ambalo linafahamika sana maeneo ya pwani, lakini leo limekuwa tunda ambalo ni maarufu hata nchi za magharibi kwa tiba zake na kwa ponyo zake za mwili. Haraka haraka napenda kuchukua hii nafasi kuambia faida za komamanga ama pomegranate. Komamanga lina vitu muhimu sana ndani yake, lakini hapa nitavieleza kwa uchache. Kimojawapo imesheheni lishe muhimu sana ndani ya komamanga. Pili, pia ina compounds mbili ambazo zina nguvu sana katika kuponya mwili wa binadamu. Ama tatu, komamanga hili lina uwezo mkubwa wa kutoa inflammatory. Zile inflammation ni wakati mtu anapopata matatizo ya kicells kwenye mwili akapata uvimbe ambao uko ndani kwa ndani, saa ingine tunaita tumor ama saa ingine tunaita maradhi mengi ambayo yanahusika na mambo ya inflammations. Inflammations kwa Kiswahili ni ule muamko au kichocheo cha maradhi mwilini bila shaka. Ama nne, inasaidia sana kupambana na saratani mbalimbali ambazo zinajitokeza kwenye miili ya binadamu. Tano, pia ni nzuri sana kwa kusaidia kuweza kuzuia saratani ya matiti kwa akina mama au saratani ya maziwa kwa akina mama. Ama sita, inashusha BP ya mtu. Wale wenye shida ya kuwa na high blood pressure, BP zao ziko juu, basi inasaidia inashusha. Ama saba, inasaidia sana kupambana na arthritis ama joint pains. Arthritis ni magonjwa ambayo haswa yanahusikana na mifupa na mara nyingi huwa inahusishwa na autoimmune disease, yani magonjwa ya maskari jeshi wetu wa mwili pale wanaposhambulia sehemu husika za viungo vyetu kwenye mwili. Haya ndo machache nilipenda niyalete kwenu. Hii ni Medical Network 24.